tafsiri tofauti kabisa za matumizi sahihi ya vipawa. Jinsi ambavyo wanaeleza kipawa cha mtume kinavyofanya kazi sivyo tafsiri sahihi ilivyo. Jinsi wanavyoeleza vipawa vingine sio tafsiri ilivyo.
Sawa sawa.
Lakini kwa utangulizi huu labda nidokeze kitu muhimu sana cha msingi. Kwa sababu ya kukosa maarifa tumekuwa na tafsiri ambazo sio sawa. Kwa mfano, kuna fundisho linaloitwa huduma tano. Ninaona kwenye utangulizi huu nisiingie ndani sana, nianze na utangulizi ili niweze kueleweka. Kuna ili neno linaitwa huduma tano. Na wanaposema huduma tano wana maana ya mitume, wana maana ya manabii, wana maana ya wainjilisti, wana maana ya wachungaji na walimu. Na wengi mpaka leo hii ninavyozungumza, baadhi ya watu wengi sana wanaamini kwamba zile ni huduma tano, na wanaamini kwamba ndizo zinazoliongoza kanisa kama huduma tano. Lakini ukisoma vizuri Biblia haisemi hivyo. Hilo ni mojawapo kati ya mafundisho ya mafunuo, sio mafundisho yanayotokana na neno la Mungu. Makosa yako wapi kwenye fundisho hilo? Yako kwenye kusema kwamba ni huduma, kuziita huduma tano. Lakini makosa mengine yako kwenye namba kwamba ni tano. Hayo makosa mawili hayako kwenye msingi wa Biblia, kwa sababu watu wanafikiria kwamba kwa sababu imeandikwa kwenye Waefeso sura ya 11 mstari wa sura ya 4 mstari wa 11 na vikatajwa vile vipawa vitano vya kwanza, watu wakadhani ndio vyenyewe peke yake. Lakini hawajiulizi kwa nini wameambiwa Waefeso. Na alipokuja kwa Wakorinto akataja, lakini akaongeza na vingine ya masaidiano na maongozi, navyo ni vipawa. Kwa nini kwa Wakorinto aseme vile na kwa nini kwa Waefeso aseme vile? Hapo ni swala zima la kile kilichokuwa kinalengwa na mwandishi. Ndio maana hivyo vipawa unavikuta kwa Waefeso, lakini uvikuti kwa Wakolosai, uvikuti kwa Waebrania, uvikuti kwa vitabu vingine, unavikuta kule tu. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wanaposoma ule mstari wa 11 wa kitabu cha Waefeso hawaanzi na mstari wa 8 na wataki kumalizia na mstari wa 12. Usiposoma mstari wa 8 alafu ukapuuzia mstari wa 12, unatoka na tafsiri yako mwenyewe, kwa sababu hata vingelikuwa ni vitano tu bado visingetakiwa kuitwa huduma tano na kuzipachika kitu kingine kibaya kwamba hizo ndizo zinazoongoza kanisa. Na kilichotokea ni kwamba imetengenezwa kitu kinaitwa ile tunasema pyramid, ile pyramid ya aliye juu, anayefuata na aliye chini na wa chini kabisa. Na kwa maana hiyo tumefungua mlango wa watu kuviona vipawa viwili vya kwanza kuwa ndivyo kiongozi mkuu na hivi vipawa vingine kuwa duni au kuwa msaidizi wa vile vipawa vingine viwili vya juu. Wakati Biblia haionyeshi kwamba vipawa vingine vya chini viko vile vile vitatu vya mwisho viko chini ya vile viwili vya kwanza.
Hilo ni kosa kubwa sana la tafsiri ya katika Biblia. Na kwa maana hiyo, hata lilipokuja wimbi la watu kujiita majina makubwa ya vipawa hivyo, tumeshindwa namna ya kuwazuia kwa sababu tumebeba tafsiri isiyo sahihi. Ukisoma mstari wa 8, Biblia haiviiti huduma, inaviita vipawa. Biblia inasema kwamba naye alipopaa juu alitoa wengine kuwa, aliwapa watu wanadamu vipawa. Alipopaa juu aliwapa wanadamu vipawa. Ukija kwenye mstari wa 11 ndipo anasema naye alitoa wengine kuwa, wengine kuwa, wengine kuwa. Lakini ukija mstari wa 12 anakueleza bayana kwa nini alitoa vile vipawa. Ni ili kazi ya huduma itendeke. Zingatia singular, zingatia umoja katika maelezo ya mwandishi. Ukipuuzia hiyo singular, ukipuuzia huo umoja wa uandishi, yani ile kuonesha moja, unatengeneza maana nyingine. Anasema hivyo vipawa vimetolewa kwa makusudi ili kazi ya huduma itendeke, sio kazi za huduma zitendeke. Kazi ya huduma itendeke. Huduma ni moja tu, nayo ni kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ndio huduma moja, na hiyo huduma inajengwa na vipawa hivi vyote vitano pamoja na vingine ambavyo havikutajwa pale. Kwa hiyo ukishasema ni kazi ya huduma, sio kazi za huduma zitendeke.
Kazi ya huduma tendeke.
Kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo huduma ni moja, nayo ni kujenga mwili wa Kristo.